Aina gani ya Zanzibar ambayo tunataka kuiacha tukiwa na mamlaka ya kuongoza serikali ya Zanzibar baada ya muda wa miaka 10 ya uongozi wetu. Tunataka tuache Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka. Na viongozi wameeleza Zanzibar mpya maana yake nini, Zanzibar moja maana yake nini, na mamlaka kamili maana yake nini. Mmeelezwa kila eneo ni nini tunachotaka kufikia. Tunataka tuendeleze safari ya kuifanya Zanzibar kuwa Singapore ya Afrika Mashariki. Lakini tunataka kuijenga Zanzibar ikiwa ni nchi ambayo wananchi wake wana maridhiano. Na tunataka katika mamlaka kamili kuwa na muungano wa haki, usawa na wenye kuheshimiana. Na Zanzibar iwe na mamlaka yake kwenye maeneo mbali mbali ambayo tumeyaeleza hapa. Lakini pili, viongozi wamewaeleza kwa nini mtuamini, kwa nini ACT Wazalendo na viongozi wake ambao makamu mwenyekiti ameita manahodha waaminike. Na naamini kabisa kwamba mmeona matendo ya viongozi wetu katika kuitetea Zanzibar, katika kutetea maslahi ya Zanzibar hata wakiwa hawamo mamlakani. Na hata wale ambao walikuwa kwenye uongozi, kwenye mamlaka, ilipofikia kuchagua cheo au maslahi ya Zanzibar, hawakukapua macho, walichagua maslahi
ya Zanzibar.
Tuna viongozi ambao walikubali kukaa miaka 5 bila kazi yeyote, kwa maana ya kazi za kuchaguliwa. Kumbukeni 2015 watu walichaguliwa wakapewa na certificate za kuchaguliwa kuwa wawakilishi, lakini walipoona maslahi ya Zanzibar hayazingatiwi hawakwenda kwenye baraza miaka 5. Tuna viongozi ambao licha ya kuumizwa, licha ya kupewa ulemavu wa kudumu, lilipokuja jambo la kukaa mezani kuijenga Zanzibar yenye maridhiano, wao ndio walikuwa wa kwanza kuwa mezani kuijenga Zanzibar. Mna kila sababu ya kutuamini. Bidhaa yetu tumeileta sokoni, tunasubiri na washindani wetu, na nyinyi mlete bidhaa yenu sokoni. Wazanzibari waamue bidhaa ipi bora, ili tuanze safari ya kujenga Zanzibar mpya, Zanzibar mamlaka. Nawashukuruni sana kwa kuja, asanteni sana.